Naibu Waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Exaud Silaoneka Kigahe, amefungua Wiki ya Viwanda ya Wanawake katika maonesho ya biashara yaliyoandaliwa na Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania (TWCC) yaliyofanyika Februari 27 jijini Dar es Salaam. Kigahe amesema Wiki ya Viwanda ya Wanawake Tanzania ndio imeanza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza na itakuwa endelevu.
Kwa majina anaitwa Exaud Silaoneka Kigahe. Ndugu zangu, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye alialikwa kwa ajili ya kufungua maonesho haya, na yeye angependa kuwepo, lakini kutokana na majukumu mbalimbali basi akalituma niweze kumwakilisha hapa. Ndugu washiriki, nina furaha kubwa na kuwashukuru sana Chama cha Wanawake wa Tanzania kwa kunialika na kunipa nafasi kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa wiki hii ya viwanda ya wanawake ambayo inaadhimishwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Wiki hii ya viwanda imeambatana na maonesho ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya wanawake, ikiwa na lengo la kutangaza shughuli zinazofanywa na wanawake ambazo zimekuwa zikichangia pato kubwa la taifa na ukuaji wa uchumi kwa ujumla hapa nchini. Aidha, maonesho haya ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya viwanda ya wanawake ambayo yatafuatiwa na tuzo za wanawake waliofanya vizuri katika kuanzisha biashara, viwanda, pamoja na uzinduzi wa jarida la wanawake 100 vinara wa biashara hapa nchini. Ndugu washiriki, wakati nimekuwa nikitembelea mabanda haya, nimejionea bidhaa mbalimbali ambazo zina ubora na huduma ambazo pia zimetengenezwa na wanawake. Hakika nimefurahi sana na nawapa hongera sana wanawake. Ndugu washiriki, pia nimefurahishwa na kauli mbiu ya maonesho haya ambayo inasema mwanamke na uwekezaji wenye tija kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Ndugu zangu, kauli mbiu hii inaendana na dhima ya maonesho haya pamoja na serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza uchumi wa viwanda na tumeshuhudia mafanikio makubwa yaliyoipeleka nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa kati, lakini daraja la chini. Aidha, katika mafanikio haya wanawake mmechangia kwa kiasi kikubwa, na lengo letu sasa ni kuona Tanzania inafikia katika uchumi wa kati, lakini daraja la juu. Ndugu washiriki, napenda kuwajulisha kuwa nchi yetu kwa sasa ina jumla ya takriban viwanda 61,110 ambavyo viwanda hivyo vimegawanyika katika makundi yafuatayo: viwanda vikubwa, vya kati, vidogo na vidogo sana. Katika kipindi cha miaka mitano ya awamu ya tano kutoka mwaka 2015 hadi 20, jumla ya viwanda vipya 8477 vilijengwa. Kati ya viwanda hivyo viwanda 201 ndio vikubwa na vya kati ni 460, viwanda vidogo ni 3406, lakini viwanda vidogo sana ni 4410. Ndugu zangu, viwanda hivi vidogo na vya kati vinavyojishughulisha na uongezaji wa thamani ya mazao ya kilimo, lakini uvuvi, mifugo, misitu na mali asili ndivyo ambavyo vinapatikana kiurahisi na ndivyo vingi ambavyo nimeona kana tembelea hapa mabanda vinazalisha bidhaa mbalimbali kutokana na sekta hizo. Aidha, serikali inaendelea na kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini na kwa njia mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa blueprint, ambapo tozo na kodi nyingi zimeondolewa hususani kwenye bidhaa za kilimo. Nipende kuhakikishia ndugu washiriki, serikali itaendelea kushirikiana kwa ukaribu zaidi na sekta binafsi ili kuhakikisha mazingira bora ya uwekezaji na biashara hapa nchini yanaboreshwa zaidi. Kama sote tujuavyo, kupitia msemo usemao ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Kwa kuwa wanawake mna mchango mkubwa katika jamii, na wapa kongole kubwa sana kwa kazi nyingi mnazozifanya.